Yes, watu wangu wa Limo, I hope mko poa kabisa. Mnaendelea kuenjoy zile stories zetu ambazo tunaziweka hapa kutoka Limo Media. Mimi ni Patrick Temba Pari G, ambaye leo niko katika kona ya sport, yani nikimaanisha nipo katika masuala mazima ya kimichezo bwana. Kama tunavyofahamu, mfanyabiashara Mohamed Dewji ni moja kati ya wafanyabiashara ambaye aliweza kuonyesha nia yake ya kumiliki klabu ya mpira wa miguu siku nyingi sana, na baadaye tuliona nia yake ya kuanza kuonyesha njia baada ya kupata nafasi ya kuwekeza katika klabu ya mpira wa miguu ya Simba Sports Club. Mohamed Dewji aliweza kuwekeza hisa zake za kutosha katika klabu hiyo ambayo tumeona ikishinda taji la Ligi Kuu Tanzania Bara na kuondoka na kombe. Na baada ya klabu hiyo kushinda kombe, tuliendelea kumwona Mohamed Dewji akiwa na furaha na kuahidi kuongeza pesa zaidi ili klabu hiyo iweze kununua wachezaji wazuri zaidi na ikashinde mpaka nje ya Tanzania na hata nje ya Afrika pia. Tuliona pia klabu ya Simba Sports Club ikaanza kusajili wachezaji mbalimbali kutoka Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Na vile vile tuliona baadhi ya wachezaji wakisaini mkataba mbele ya Mohamed Dewji mwenyewe. Lakini ghafla punde imedaiwa kwamba jini kisirani kumwachanisha Mohamed Dewji na Simba Sports Club ameonekana kuanza kupita katikati yao. Na hii inadaiwa baada ya Mohamed Dewji kuonekana hayupo vizuri na viongozi wengine wa juu wa klabu hiyo ya Simba Sports Club. Watu wa karibu wamedai kuwa kuna kutokuelewana pakubwa kati ya viongozi wa Simba Sports Club na tajiri mwenye hisa zake katika klabu hiyo ya Simba Sports Club Mohamed Dewji, huku wengi wakisema huenda Mohamed Dewji akaachia klabu hiyo na akaondoka zake. Sasa mtazamaji, suala hili la kutokuwa na maelewano mazuri kati ya Mohamed Dewji pamoja na viongozi wa klabu ya Simba limethibitishwa kwa kauli zenye mafumbo alizoziposti Mohamed Dewji kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Jumatano, Mo aliposti picha inayomuonyesha ana huzuni kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram na kuandika maneno haya, ninanukuu: "Watu wenye nia mbaya kazi yao sio kujenga, ni kuvunja tu. Kaa nao mbali. Narudia, kaa nao mbali." Hayo ni maneno aliyoweza kuandika Mohamed Dewji katika ukurasa wake wa Instagram. Na siku moja mbele, Mohamed Dewji aliposti tena picha inayomuonyesha akiwa amevaa jezi ya Simba akiwa pia katika hali ya kutokuwa na furaha na kuandika hivi, ninanukuu: "Kwenye uongozi na kwenye maisha huwa nakaribisha kukosolewa, lakini siwezi na sikubali kufanya kazi na mtu anayehujumu malengo, mipango na maslahi mapana ya taasisi, mtu anayetoboa mtumbwi tunaosafiri nao." Maneno haya yaliandika Mohamed Dewji huku akiwa amevaa jezi ya Simba, na ni kwamba yameweka wengi wazi kwamba Mohamed Dewji hayuko sawa na uongozi wa Simba, na haya maneno huenda akang'atuka na kuacha klabu hiyo. Sasa kwenye mitandao ya kijamii wengi wameonekana kumsihi asiondoke, na huku wengine wakimtaka kujua sababu ya maneno hayo yenye mafumbo. Mimi pamoja na wewe hatujui kwamba ataondoka au la, lakini cha msingi sasa, endelea kukaa nasi, endelea kukaa na Limo Media kwa ajili ya habari zaidi. Hii ni Limo Media, channel pekee ambayo ipo kwa ajili ya kuweza kukupa updates pamoja na trending story pale zinapotokea. Eka comment yako hapo chini nami nitakuja kuisoma. Mimi ni Patrick Temba kutoka Limo Media, asante.